Kuna kitu kimoja nataka nikufundisheni. Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma katika Suratul Anbiya, amewataja mitume. Hii ni sura ya mitume, amewataja mitume ukianzia aya nambari 71. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kumtaja Luti, wa Lutan, sawa, wanajainahu Lutan. Allah ameanza kwa kumtaja Ibrahim alayhi salatu wasalam, kisha akaja akamtaja Luti. Ibrahim yaliyomkuta ni mambo makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa. Ibrahimu akamuomba Allah akamuokoa. Alisema neno moja tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Baada ya kwamba moto umeshakokwa unataka kutiwa ndani ya moto, malaika walikuja kuja kumwomba ya Ibrahim, unaonaje tukachukua moto tukawachoma wao? Akawaambia, kama mmetumwa fanyeni kazi mliotumwa, kama hamjatumwa nendeni zenu, aliyenituma mimi ananiona, akiniacha nikifa kaamua mwenyewe, akitaka niendelee kufanya kazi yake atanibakisha tu, nendeni. Anataka msaada kutoka kwa Allah mwenyewe. Allah anasema wanajainahu, tukamuokoa. Moto ukawa baridi, haukumuunguza Ibrahimu alayhi salatu wasallam. Kisha akamtaja Luti, wa Luta, wa Luta, akamtaja Luti, na yeye Luti akamuomba Allah, Allah akamuokoa. Kisha Allah akatupa habari za Ibrahimu kwamba baada ya kumuokoa kwenye janga lote lile, alimpa watoto Ishaka, Yaqubu na wengineo. Hao wote ni watoto wa Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamtaja na Nuhu. Nuhu na yeye aliyofanyiwa na watu wake, kamuomba Allah, Allah akampa. Kisha akaja akamtaja na Daudi na Suleimani, mtu na mtoto wake, na wao wakamuomba Allah, Allah akawapa. Kila aliyekuwa anamuomba Allah, Allah anampa, hamcheleweshi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamtaja Ayub. Ayubu alayhi salatu wasalam, idh nada rabbahu anni massani ad-durr, amwita Mola wake anamwambia, ya Rabbi, nimefikwa na matatizo haya, wa anta arhamur rahimin. Hiyo ndo dua yake, hajapiga kelele sana kwa kumwomba, amwambia anta arhamur rahimin, wewe ndiye mwenye kurehemu. Maana yake nini? Naomba uniondoshee hivi vitu. Allah subhanahu wa ta'ala akampa, fastajabna lahu fakashafna bihi ma bihi min dhurri, tukamuondoshea yale aliyokuwa nayo katika matatizo. Allah akaja akamtaja tena wa Ismail, na Ismail akatajwa na yeye, akamuomba Allah, Allah akampa. Allah akamtaja wa Idrisa, na Idrisa akamuomba Allah, Allah akampa. Hakuna aliyemuomba akawa hajampa. Wa Dhalkifli, na Dhalkifli yuko mtume anaitwa Dhalkifli, ni ndugu yake Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Wana ujamaa hawa. Kullu mina salihin, Allah anasema wote ni wema, waliniomba nikawapa. Akaja Allah akamtaja na Dhannuni.
Wadhannuni idh dhahaba mughadhiba. Dhannun, sisi tunamwita Yunus, Allah anamwita Dhannun. Kuna sababu Allah anamwita Dhannun. Sisi tunamwita Yunus ibn Matta. Kawalingania watu wake hawasikia, akawakimbia. Allah na yeye subhanahu wa ta'ala anasema akamuomba, akampa. Tunafahamiana eh? Wote hawa ni mitume wa Allah. Allah walipomuomba aliwapa. Wa Zakaria, na Zakaria. Zakaria alisemaje? Idhnada rabbahu rabbi la tadharni farda, usiniache peke yangu. Anamwambia hivyo Allah, usiniache peke yangu. Basi dua yake ilikuwa hiyo tu. Basi Allah anasema fastajabna lahu, tulimjibu na yeye, wa wahabna lahu Yahya, tukampa Yahya, tukampa mtoto Yahya. Tena akapewa mtoto Yahya, ashakuwa kizee, Mzee kabisa. Hata mwenyewe alipokuja kuambiwa sasa tunataka tukupe mtoto, alishangaa sema, mtanipaje sasa, nishazeeka hapa nilipo, siwezi kitu, napataje mtoto ambao wewe si kazi yako, wewe utapata tu. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Kwa nini hawa waliomba haya walioyaomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa? Kwa nini? Allah anatoa sababu. Hichi ndio ambacho nakusudia kukufundisheni. Naomba mkichukue kwa umakini sana. Allah anasema innahum kanu, hawa walikuwa yusari'una fil khairati, wanakimbilia katika kila khairi. Yusari'una fil khairati, pahali kwenye khairi mbio yuko mbele. Leo kuna mahadhara yuko mbele, leo kuna darsa yuko mbele, leo kuna kadha kadha yuko mbele, kila kitu yeye yuko mbele. Al-isra'u fil khairati sababun min asbabi istijabi dua, kukimbilia katika kheri kila wakati unafanya kheri wewe. Umeambiwa mchana wako unatakiwa kuupitisha alfajiri, ukimaliza kuswali rakaa mbili kabla ya alfajiri, subiri kikimiwa swala, swali rakaa mbili za alfajiri faradhi. Ukitoka hapo usende kulala. Kuna watu wengine akimaliza tu kuswali alfajiri, singizi tayari anakwenda kulala. Unakwenda unalaza riziki zako. Fanya dhikri, angalau jua litoke kidogo. Likitoka jua, swali rakaa mbili. Hii swala inaitwa ishraq au shuruk. Swali rakaa mbili. Hapo sasa unaweza ukaenda ukapumzika ukalala kidogo. Subiri ikifika saa 4:30 5, swali rakaa mbili nyingine za dhuha, nenda kafanya kazi zako. Ikifika saa 6:15 ingia tena kwenye mswala, piga nawazili rakaa zako mbili. Sijui kama mnazijua hizi suna kwa wazipo. Kuna suna inaitwa nawazil ya kutenguka kwa jua. Likitenguka tu jua, asema Rasulullah sallama, milango ya mbingu inafunguliwa pale. Ni mahali muhimu pa kuomba dua. Kwenye sijida yako ya mwisho mwambie Allah, Allahumma ya Rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, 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 faqir. Mwambie hivyo, kile ambacho unakiona kina kheri kizuri unataka kunipa mimi, nahitaji, nahitaji ya Rabbi, nahitaji. Mwambie hivyo. Alafu subiri adhana iadhiniwe, upige rakaa zako mbili za kabla ya adhuhuri. Subiri pakimiwe, uswali adhuhuri, maliza na rakaa mbili tena baada ya adhuhuri. Hii ndio isra'un fil khairati, isra'un fil khairat, kukimbilia katika kheri mbio, uko makini na kheri. Kila ukiambiwa kuna suna kadha unaitafuta unaifanya, kuna suna kadha unaifanya, kuna suna kadha unafanya. Sio wewe kazi yako kuhesabu mashungi, tukiambiwa kumeingia shungi jipya Israu, mbio unakwenda kufuatilia. Kuna madira mapya, mbio mjini. Kuna madira mapya, hamuvundi mjini. Nyie sijui, nyie hamwendi eh? Hawaendi hawa. Watu wazuri hawa hawaendi. We unakimbilia tu, unakimbilia tu. Kuna sare sijui, unakimbilia. Tena hapo mume hana amani tena, kumekuja nini? Sare. Si vibaya, lakini tena isije kuwa shida mpaka watu kufika kukamata na mashikio, hujaninunulia sare, hujaninunulia sare, utayakata. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yakbalu salata almar'at, Allah hakubali swala ya mwanamke. Mwanamke lazimat baalaha, mwanamke aliyemlazimisha mumewe mala yutiqu bi, ambacho hana uwezo nacho, swala yake haikubaliwi. Walaanatha almalaikatu, na malaika wanamlani kwa kule kumlazimisha tu, utanipa, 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 usingizi haupo, kila unamdukua. Malaika wanamlani mwanamke na Allah hapokei swala zake. Wa idha duiha, na pale atakapoitwa mwanamke huyu akaitwa na mumewe, ila firashiha, kwenye godoro. Watu wakitajwa godoro wanajua kwenda kufanya jimaa, si lazima hilo. Asema Rasulullah, walau bitaghashahu, hata kama kakuita ukamfunike, mke wangu njoo nifunike. Fa abat, akakataa, akakataa mwanamke. La yakbalu Allahu salatahu, Allah hakubali swala yake. Hatta tarjia ila zawjiha, mpaka arudi kwa mumewe. Watatuba ilaiha, akaombe msamaha. Wawadhaa kaffaiha ala kaffaihi, akaweke viganja vyake kwenye viganja, juu ya viganja vya mumewe. Thumma taqulu, kisha amwambie, lan adhuqa nauma, sitaonja usingizi liyauma, leo, hatta tardha anni, mpaka uniridhie mimi. Mnaweza kufanya hivyo nyinyi? Si mnaita udhalilishaji kama mnavyopewa majina huko mitaani? Udhalilishaji huo, wanakudhalilisha, sendi kujidhalilisha. Wazanzibari mmezidi, mnatazama ngozi zenu weupe weupe na pua zenu refu refu, basi mmeridhika, mtakwenda motoni. Mbona mmechukiwa sasa? Chukieni tu, mimi sikuja hapa kukufurahisheni, na hapa ni kuongezeni kidogo, maana hamjui nyinyi. Asema tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ndo isra'un fil khairat. Nisikilizeni kwa makini, mkitengenea nyinyi mkazitengeneza na nyumba zenu, jamii itatengenea. Mkiharibika nyinyi, nyumba zenu zikiharibika, na jamii itaharibika. Wala asitokee mjanja wa kusema atasimama kuitengeneza jamii hii bila kutengenea nyinyi. Hakuna mjanja huyo. Ndivyo alivyosema Allah na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuweni makini,